Karibu kwenye ushuhuda wa kweli wa mchungaji Jonas ambaye alikuwa ni wakala wa shetani wa nguvu za giza. Hii ni sehemu ya kwanza. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Wasiliana nami kwa namba zifuatazo: kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074 462. Lakini pia unaweza ukapata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu ambazo zinapatikana kwenye chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover TV inaandikwa PROMOVER, Promover TV. Karibu sana. Wapendwa, tunayo furaha kushiriki nanyi katika ushuhuda huu wa mtumishi wa zamani wa shetani. Ni ushuhuda wa mchungaji Jonas kutoka Kongo ambaye alitumia karibu miaka 25 kumtumikia shetani. Mchungaji huyu alichukuliwa na Lucifer kama mtoto wake tangu utoto wake na alimtumikia kwa uaminifu kama bwana wake ambaye alimpenda kwa upendo wote na kumuita baba hadi siku ambayo alikutana na neema ya Mungu, hasa pale alipokutana na Bwana Yesu. Kwa miaka kadhaa mchungaji Jonas amejitolea kumtumikia Bwana wake mpya Yesu Kristo, ambaye alimwonea huruma na kumtoa kutoka kwa minyororo na mateso ya kuzimu, ambapo shetani bwana wake wa zamani asiye na huruma alikuwa amemtelekeza huko tayari. Faida ya ushuhuda huu kwa upande mmoja ni kuwahakikishia wachawi na washirikina wengine kwamba Yesu Kristo yuko tayari kuwasamehe na kuwakomboa wale wote wanaochagua kutubu kwa imani na uaminifu, na kwa upande mwingine kuimarisha imani ya watoto wa kweli wa Mungu kwa Bwana wao Mwokozi, Mwalimu Yesu Kristo. Tunaanza. Nilimtumikia shetani kwa miaka 25. Nilikuwa mwakilishi wa digrii ya 3 katika ufalme wa anga, na nilianza kumtumikia shetani nikiwa na miezi miwili. Wakati mtu anapozungumzia juu ya miezi miwili, bila shaka unatambua kwamba hapa tunashughulika na mtoto kabisa. Kwa hivyo sikuchagua kuwa vile nilivyokuwa, lakini kuna watu waovu ambao waliniingiza katika ulimwengu wa kichawi. Nilianza na ushirikina. Nilijishirikisha na ushirikina hadi nilipokuwa na ruhusa ya kushiriki katika mikutano yote ya wachawi wote wa Afrika. Tulikuwa tunakutana katika jangwa la Kalahari, na hapo kulikuwa na pepo cheo cha juu kwa jina Hindu Sankara, ambaye alikuwa na jukumu la kuchukua ripoti za mikutano yote na kuipeleka kwa Lucifer, yaani shetani. Baada ya daraja la uchawi, sasa niliingizwa ulingoni. Niliingizwa ulingoni nikiwa na nguvu ya moto Tarzan. Baada ya kukomaa, nilijiunga na uchawi wa Kihindi uitwao uchawi K. Huu ni mchanganyiko wa chawi mbili, yaani uchawi wa Wamisri na uchawi wa zamani wa India uitwao uchawi wa Kihindu. Baada ya hapo nilikuja kukutana na kasisi ambaye alinianzisha aina nyingine ya uchawi, uchawi unaoitwa uchawi mtakatifu. Uchawi mtakatifu sio kitu kingine isipokuwa ni uchawi wa Katoliki. Kuhani huyo alikuwa Mhispania, alikuwa akitokea kwenye kusanyiko la Baba wa Katoliki, ambaye pia alinianzisha katika uchawi mweupe. Nilijiunga hata na Amarok, na baada ya hapo niliitwa India, ambapo nilikutana na waziri mkuu wa shetani. Nilifanya kazi pia huko, na baada ya hapo nilisafiri kwenda ulimwengu wa giza, ulimwengu wa Pandemonium. Huko nilioa mwanamke mzungu anayeitwa Helena. Niliishi kule, nilifanya kazi nyingi kwa shetani mpaka wakaniita nirudi India, ambapo niliagizwa kuleta mapipa 4 yaliyojaa damu ya binadamu ambayo ni kafara nyingi za wanadamu nilitoa, Na kutoka hapo nilipewa cheo cha katibu wa Lucifer. Na baadaye nilienda kwa ulimwengu wa Tarato ambapo nilikutana na Lucifer. Mpendwa, nilipomwona Lucifer sikuamini kwamba huyo alikuwa shetani. Ibilisi ni mzuri sana na sijawahi kumuona mwanadamu mzuri kama Lucifer. Lakini yote hayo ni muonekano tu, kwani kuna uovu mwingi tu ndani yake. Nilifanya kazi naye hadi akanipa idhini ya kushiriki katika mikutano yote ambayo aliandaa na mashetani wa ulimwengu wote. Huko tulikutana chini ya maji katika njia panda ya bahari mbili, bahari ya Atlantiki na bahari ya Hindi. Katika eneo lao la mkutano kuna pembe tatu iitwayo Bermuda Triangle. Unapokwenda chini kabisa kuna hekalu kubwa rangi nyeupe linaloitwa Nyumba Nyeupe ya Lucifer. Mpendwa, jambo la kweli na la kuchekesha ni kwamba wakati nilikuwa huko niliona watu wengine ambao wanadai kuwa watumishi wa Mungu na hata wachungaji wengine ambao hupiga kelele. Kuna hata wengine wao hapa Lubumbashi, Jamhuri ya Kongo, ambao ninawajua. Wanajifanya kuwa watumishi wa Mungu, lakini kwa kweli wao ni mawakala tu wa shetani. Ni mengi mno, sema tu hapa sijapokea ruhusa ya kutaja watu, lakini jua kwamba sio wale wote wanaodai kuwa watumishi wa Mungu ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hii ni kwa ufupi tu. Nitakueleza yale ambayo nilifanya, nitaongea na wewe juu ya uchawi wa Kihindi na Bwana mwenyewe kadri atakavyoniruhusu nikueleze jinsi ambavyo nilijiunga na ulimwengu wa giza nikiwa na umri wa miezi miwili. Najua vizuri kabisa kuwa ninapozungumzia juu ya kuanza kwangu uchawi katika umri wa miezi miwili, swali hili huja akilini mwa watu wengi. Je, mtoto wa miezi miwili anawezaje kuwa mchawi? Mara nyingi ninamshukuru Yesu kwa sababu wakati ninapoona yote aliyonifanyia, hiyo inapita ufahamu wangu. Nimefanya nini kustahili yote haya? Niliokolewa mnamo Desemba 20 mwaka 2003. Nilikuwa nimekufa tayari. Watu walikuwa wakilia na kujiandaa kwa ajili ya mazishi yangu. Lakini wakati huu nilifungwa minyororo na shetani katika ulimwengu wa Astra, na ni pale ambapo Yesu aliingilia kati. Yesu yule aliye na funguo za uzima na mauti alikuja mahali ambapo nilikuwa. Hakuhitaji hata kuomba ruhusa kutoka kwa shetani ili aje nilipo. Alishuka tu na kuniweka huru. Mimi ambaye tayari nilikuwa nimekufa, mimi ambaye tayari nilikuwa kuzimu, jina lake litukuzwe. Amina. Baada ya kukombolewa nilikuwa na huzuni kweli kweli, hasa wakati nilifanya utafiti wangu wa kibinafsi na kuona yote niliyofanya. Nilijisikia vibaya sana, lakini katika shida yangu, Bwana ambaye ni msaidizi wa sasa katika shida alinitembelea na Roho Mtakatifu. Mimi ni nani? Mimi sina upekee wowote. Kuna watu kama mimi ambao walijiunga na ushetani lakini hawakupata fursa ya kutoka wakiwa hai. Wengine wakawa wenda wazimu, lakini mimi nimempa nini Yesu? Ni neema ya pekee sana ambayo Bwana alinipa. Ndiyo maana maisha yangu yote nitamtumikia Mungu wangu, nitamtumikia yeye hata iweje, nitamtumikia yeye daima. Ni kwa sababu hii kwamba siogopi kutoa ushuhuda huu, kwa sababu najua kwamba ninaposhuhudia kuna machafuko katika ulimwengu wa shetani na watu wa Mungu wanawekwa huru. Shetani hufanya kazi haswa na ujinga wa watoto wa Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ujinga ni mama wa uharibifu. Soma Hosea 4:6. Sadaka nyingi hutolewa kwa shetani katika mwisho wa mwaka. Dhabihu nyingi hufanywa katika ulimwengu wa giza mwishoni mwa mwaka.
Nakwambia hili nikiwa kama mtumishi wa zamani wa shetani, kwa sababu mimi pia nilifanya dhabihu hizi. Jua kwamba kila mwisho wa mwaka wachawi hutoa shukurani kwa Lucifer, wanatoa kafara za watu. Na siku hizi hakuna mtu anayeweza kuinua kidole chake na kusema kuwa hakuna mchawi katika familia yake. Sisi sote tuna wachawi katika familia zetu, na mwishoni mwa mwaka wanaandaa dhabihu. Wakati nilikuwa bado mwabudu shetani, wakati mchawi alitaka kumwona Lucifer, ilibidi atoe kafara mbili, kafara ya kulaani na kafara ya zulia jekundu. Kama mwakilishi wa shahada ya tatu katika ulimwengu wa anga, wachawi walikuwa wakinijia ili niweze kuwasiliana na Lucifer, kwa sababu wakati nilikuwa mtumishi wa shetani, Lucifer alinikataza kumuita Lucifer au shetani. Aliniambia kuwa nimwite baba. Nilikuwa nikimuita baba, na kwa sababu hiyo niliwachukia wazazi wangu wa asili. Nilidhani kwamba Lucifer alikuwa baba yangu na Marie Madeleine, yani pepo ambaye ana idara chini ya bahari ya Mediterania, kwamba ndiye alikuwa mama yangu. Kwa hivyo kila wakati mchawi alikuja, ningemchukua na kwenda naye kwenye ulimwengu wa Polion. Tulipofika hapo, tungeingia katika idara yangu na tukaketi kando ya meza ya duara. Kisha mimi nikakaa upande mmoja na yeye upande mwingine. Ningemuuliza nipe jina la mtu wa familia yake. Atakaponipa, nilikuwa nikiita jina hilo mara tatu, na mtu huyo atatokea kwenye meza yangu, na kwa mikono yangu ningemuua. Na sehemu ya kwanza nilitengeneza kitabu cheusi ambacho ni kitabu cha hukumu. Katika kitabu hicho niliandika hukumu zote nilizotaka, na hukumu hizi zote ziliamliwa na Lucifer mwenyewe. Na wakati nilifanya hivyo, hukumu ambazo zilikuwa kwenye kitabu hicho cheusi zilitokea kweli katika maisha ya kila mtu ambaye ni wa familia moja na mchawi ambaye alikuja kuniona. Kuna mambo kadhaa ambayo watu huyapitia na hata wao sio wahusika, hawawajibiki nayo, kwa sababu tu mtu wa familia alikuwa ameenda mahali kutafuta maslahi yake mwenyewe na alikuwa amehatarisha familia nzima, na kwa sababu yake familia nzima huanza kuteseka. Na sehemu ya pili ya ngozi nilitengenezea kitabu chekundu ambacho ni kitabu cha utekelezaji. Nilimuuliza mchawi huyo anipe majina ya watu wote wa familia yake, na niliwaandika katika kitabu hicho. Na wakati alipohitaji kwenda kumwona shetani, nilimwambia amtaje mtu, na alipomtaja mtu ningelikata tu jina lake. Jina linapokatwa, mtu husika hufa katika ulimwengu huu. Mara tu mtu anapokufa na kuzikwa, mimi hupeleka mapepo usiku kwenye kaburi kutoa damu kutoka kwenye mwili wake. Wakati damu ilikusanywa kwenye chombo, niliiweka juu ya zulia na ingetiririka kwenye chombo cha Lucifer. Lucifer anapoiona ile damu, angeinywa na kuridhika. Na ni wakati huo tu ambapo mchawi angeweza kuingia. Yote hii ni kwa ajili ya kumwona Lucifer, kupata laana, kwa sababu mbele za Lucifer kuna laana na kifo tu. Mpendwa, kweli hii haielezeki. Kutafuta kifo na laana, wachawi wako tayari kufanya chochote, hawazuiwi na kitu chochote. Wanafanikiwa kufanya dhabihu kubwa kwa shetani bwana wao, walakini Wakristo kuingia mbele za Mungu ambapo kuna maisha ya baraka, wanashindwa bure. Hawana uwezo wa kutoa chochote kwa Mungu wao. Hawawezi hata kutoa dhabihu ndogo kwa Yesu Bwana wao. Hawadhamilii hata kidogo. Tambueni ya kuwa wachawi hawana dogo, wanadhamilia kwa kile wanachokifanya. Wakati wachawi wanapofanya mambo haya, hupeana majina ya wanafamilia wao wote, Na kuandika kwenye kitabu chekundu. Pia tunaandika mashtaka yote kwenye kitabu cheusi. Lakini je, kuna ubaya gani wewe umewafanyia wachawi hawa ili watoe jina lako ili tuliandike kwenye kitabu chekundu? Usikate tamaa. Ukimjia Yesu, damu yake itafuta hukumu zote ambazo zilitangazwa dhidi ya maisha yako na itaondoa jina lako kutoka kwenye kitabu hicho chekundu. Unapotembea katika hofu ya Mungu, shetani hutetemeka mbele yako. Kuna watu wengi wanaojiita Wakristo lakini hawaonyeshi dalili yoyote ya Mkristo. Tulipokuwa wachawi, tulikuwa na macho ya kiroho. Nilikuwa na macho 24 na niliyatumia kuona kila kitu. Niliona Wakristo wa kweli, Wakristo wanafiki na hata wapagani. Ikiwa wewe ni Mkristo wa kweli, ujue kwamba shetani mwenyewe pamoja na wachawi wanajua. Lakini ikiwa wewe ni Mkristo mnafiki, wanajua pia, kwa sababu tuliona Wakristo wa kweli na ishara zao. Nitakueleza kuhusu uchawi wa India. Uchawi wa India ni mchanganyiko wa chawi mbili, uchawi wa Kihindi na uchawi wa Wamisri. Kote ulimwenguni, uchawi wa Wamisri ulikuwa juu ya uchawi mwingine wowote. Kulikuwa na mfano wa Lucifer katika mafarao wote, na nguvu hii ilihamishwa kwa njia ya urithi. Na wakati ulifika ambapo kulikuwa na farao ambaye hakuwa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo kabla ya kifo chake, alipeleka jiwe jeupe kwenye mto Naili na kuchora juu yake sentensi ambayo inafupisha nguvu zote za uchawi wa Misri. Jiwe alilokuwa ameliacha likashuka chini ya bahari. Na miaka kadhaa baadaye, katika idara ya uchawi wa Katoliki ambayo iko huko Vatican. Na kukukumbusha tu ni kwamba Vatican ni taifa ambalo liko ndani ya taifa. Hivyo walihitaji kuanzisha dini ya Katoliki huko Misri. Kwa hivyo Papa alimchagua Gandhi, kuhani ambaye alikuwa na kiwango cha kuhani mkuu, unaweza ukasema askofu. Walimpa utume wa kwenda kuanzisha mafundisho ya Katoliki huko Misri. Wakati akienda Misri, alisafiri kupitia Asia. Alipofika India, alipata uchawi wa zamani wa India, yaani uchawi wa Kihindu. Unafanya kazi na msimbo wa utatu wa kishetani wa Kihindu ambao wanauita Brahma Vishnu Shiva. Brahma ni mungu wa uumbaji, Vishnu mungu wa ulinzi, na Shiva mungu wa uharibifu. Baada ya kujua hayo, alikwenda Misri. Siku moja alikwenda kwenye mto Naili. Wakati alikuwa akifanya uchawi, jiwe lililokuwa limefichwa na Farao likajitokeza. Kisha akalichukua, akapata manuizo yote ambayo yalikuwa yamechorwa juu yake, akayamiliki. Na kutokea hapo akapata nguvu zote. Kwa hivyo aliunganisha kile alichokipata India na kile alichokipata Misri. Na ni mchanganyiko huu ambao husababisha kile wanachokiita uchawi wa juu wa India au uchawi K. Ni nguvu ya ajabu iliyoniongoza katika uchawi wa India. Nilikuwa na nguvu ya injini ya Tarzan. Nilianzishwa kwenye uchawi huo na mtu wa Kolwezi. Katika kiwango hiki nitazungumza na wewe juu ya tukio ambalo lilitokea wakati nilitaka kumuua baba wa mpiganaji. Wakati nilipokuwa Likasi, nilifanya kazi na pepo aliyeitwa Zagamu. Huyo ni mwanamke aliyenipa nguvu ya kudhibiti makaburi 9. Niliunganisha kutoka mlima ambapo wameweka kile wanachokiita uwanja wa kifedha wa Wakatoliki huko Toyota. Kulikuwa na mpiganaji wa Kinshasa ambaye alikuwa amekuja Likasi, ambapo mapigano yalikuwa yakiendelea. Mapigano haya yalikuwa yakifanyika kutoka Alhamisi hadi Jumapili, na kile wanachokiita mchezo mkubwa ungefanyika Jumapili. Hakutoka Kinshasa peke yake, alikuwa na wapiganaji wengine, lakini ikilinganishwa na wengine Alikuwa bora. Kwa hivyo alikuwa mtu wa kushindana Jumapili na bingwa wa Likasi. Aliponiona aliniita na tukafahamiana kwa nguvu fulani ya kimazingara. Tulikutana na akaniambia kuwa ikiwa nitamsaidia kushinda pambano hilo, atanipa pesa kutoka kwa kile atakachokipata. Aliahidi kunipatia $400 na alikuwa amenipa $100 kama advansi. Kisha nikamwambia kwamba ili kushinda lazima tuzuie mwelekeo wote. Kwa hivyo mtu lazima auawe na kisha roho yake itumike kuzuia mwelekeo wote. Nilimweleza kuwa kwa msaada wa roho hii itakuwa ngumu kwa mpinzani wake kuwasiliana na ulimwengu wa giza. Hivyo nikamwomba anipe jina la mtu, na siku hiyo akanipa jina la baba yake. Je, nilifanya nini? Mpendwa, ni kwa uchungu mwingi kutoa ushuhuda huu. Ni kwa kumtii Mungu tu ambaye amenieleza nishuhudie yale niliyoyafanya. Ni uchungu sana kwangu kurudia mambo haya yote niliyoyafanya, lakini kwa kutoa shukurani zangu kwa Yesu ambaye alinikomboa, nitafanya hivyo. Ilinibidi niende makaburini. Ilikuwa Jumamosi. Nilifika kwenye kaburi na hapo niliweka kioo changu cha kazi karibu na msalaba, na juu ya kaburi niliweka mishumaa miekundu 12. Kisha nikawasha mabua mawili ya cholai. Hii ni aina fulani ya vitu vinavyoweza kuwaka katika umbo la bua na harufu yake inakuwa kali, hutumiwa sana na Waislamu. Unaweza ukaita ubani. Na baadaye nikachukua manukato yanajulikana kama ausorabia na nikayanyunyiza juu ya kaburi. Kisha baada ya kuyakusanya na kufanya uchawi, na mishumaa 12 ikajiwasha yenyewe. Baba aliyetajwa aliishi Kinshasa. Alikuwa mshirika wa kanisa la Betheli. Hapo nilikuwa mbele ya kioo saa 6 usiku na kisu changu. Ilinibidi nitume roho yake, na mara tu atakapojitokeza kwenye kioo changu ningeenda kumchoma kisu changu na kumuua. Kisha nikajikita kuita roho ya baba huyo. Kabla ya kumuita, niliwaita kwanza pepo wabaya, roho ambao huitwa kwa ajili tu ya kuua. Naam, tutaishia hapo. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa ambao ni ukiri ama toba ya wakala wa zamani wa shetani wa nguvu za giza, Mchungaji Jonas kutoka Kongo, ambaye alikuwa mtumishi wa shetani tangu akiwa na miezi 2 tu. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Unaweza pia kuwasiliana nami katika nambari zifuatazo: kujumlisha 255766294335 au kujumlisha 255784074462. Unaweza pia kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu kupitia katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover TV inaandikwa PROMOVER. Inapatikana YouTube. Ukiipata hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia unapopata ushuhuda wowote kutoka kwenye channel yetu, hakikisha unasambaza kwa watu wengine kadri uwezavyo. Hakika utabarikiwa. Kwa hiyo tukutane kwenye mwendelezo. Uwe na siku njema. Tafadhali sambaza ushuhuda huu. Asante.